Soo dhawaada xiisadeena maanta oona ku saabsan xayawaanaadka iyo fruitska. Shukran.
Naam, mwenzangu Ustadha Ijaba ameweza kuelezea kwamba tutaweza kusoma kuhusu wanyama. Naamini hivyo. Jumapili iliyopita we went through wild animals. Tuliweza kuwapitia wale wanyama wa porini, tuliweza kuwapitia simba, ndovu, nyati, all those tuliweza kuwasema. Tukasema kwamba kama mnataka vitabu, kumbukeni vitabu ni vile vile Simplified Arabic pale, mnapata all the vocabularies kutoka pale, mnaweza kuelewa. Na baada ya kufanya the wild animals, hatukuweza kufanya domestic animals. Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kuwaletea domestic animals ambao ni wale wanyama ambao tunaishi nao pale nyumbani, tutaweza kupata majina yao. Msikose kuwa nasi, endeleeni kuwa nasi pale pale. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutaweza kuangalia domestic animals. Kumbuka kwamba mimi msikilizaji nitaweza kuyasoma yale majina kwa Kiarabu na kuambia kwa Kiswahili na Kizungu, kisha mwenzangu Ustadha Ijaba atakuwa akiwaelezea kwa lugha ya Kisomali. So we have domestic animals ambao ni wale wanyama tunakaa nao pale nyumbani. Domestic animals ambao tunawaita hayawanat alifa. Hayawanat alifa. Ni wale wanyama tunakaa nao pale nyumbani. Na wa kwanza ambao tutaanza naye ni horse. Horse anaitwa hiswanun. Hiswanun. Kwa hivyo horse kwa lugha ya Kiarabu ni hiswanun. Kumbuka horse ni farasi.
Luqadda Soomaaliga faras,
Kisha tuna camel. Camel ambaye ni ngamia, anaitwa jamalun. Jamalun.
geel,
Alafu tuna sheep. Sheep ghanamun. Ghanamun.
lax,
Kisha tuna goat anzatun.
ari,
Kisha tuna ng'ombe ambaye ni cow, bakaratun.
lo',
Kisha tuna donkey ambaye ni punda, tunamuita himarun.
dameer,
Kisha tuna bull, bull ambaye ni ng'ombe wa kiume, tunamuita thaurun.
dibi,
Kisha tuna paka, tunamuita qitwatun.
yaanyuur ama bisad,
Kisha tuna mbwa ambaye ni dog, tunamuita kalbun.
ey,
Mpendwa msikilizaji, tutaweza kuyarejelea yale majina: horse hiswanun,
faras,
camel jamalun,
geel,
sheep ghanamun,
lax,
goat anzatun,
ari,
cow bakaratun,
lo',
donkey himarun,
dameer,
bull thawrun,
dibi,
cat kitwatun,
yaanyuur,
dog kalbun.
ey.
So mpendwa msikilizaji, haya ni majina tu ya wanyama kidogo ambao tunaweza kuishi nao, tunaishi nao pale nyumbani ambao tunawaita hayawanat alifa. Hayawanat alifa. Kumbuka tuliweza kusema kwamba animal is hayawan, wakiwa wengi animals ndio tunaita hayawanat. Kwa hivyo hayawanat alifa ni wanyama ambao wanaishi pale nyumbani. Kuna mnyama mwingine ambaye ni mnyama ambaye watu wanawaeka, lakini kumbuka kwamba tumeharamishwa kumla, ambaye tunamuita pig, ambaye ni nguruwe, tunamuita khinzir. Khinzir. Hivyo hilo ndio jina lake pia. So kuna wale watu ambao wanawaweka, lakini kwa sababu Waislamu wameharamishwa, unapata kwamba Waislamu hatumweki, lakini ni domestic animal kwa watu wengine. So this is just but vocabularies of the domestic animals, some of the domestic animals that we have. Kutoka hapo tutaweza kuwapeleka kwa nature. Tutaweza kuwapeleka kwa nature au ni domestic animals. Nakumbuka kwamba msikilizaji, tulisoma na nyinyi wiki iliyopita au Jumapili iliyopita wanyama wa porini. Wanyama wa porini, natumai mnakumbuka, msiweze kusahau ili kuweza kuzishikanisha. Kwa hivyo kutoka hapo tutaweza kuwapeleka kutoka to another topic of vocabularies ambayo tutaangalia nature. Nature au vitu ambavyo tunaishi navyo, what Allah has created, yani tuseme tu ni hizo. Tutaangalia majina yake, tutaangalia kwa Kiarabu na pia kwa lugha ya Kisomali tafsiriwa na Ustadha Ijaba. Kisha baada ya hapo tutaweza kuchukua tu pumziko fupi. So tukiingia kwa nature ambayo tunaita kudra. Kudra is the nature. Tutaangalia tu dunia, bahari, jua, the names of the things that are fully created that are form part of the nature. We can call them the environment, but they form part of the nature. Kwa hivyo tukianza na ya kwanza kabisa tutaanza na world, which is dunia ambayo tunaita alam.
Duni.
Kisha tuna bahari ambayo tunaita sea, tunaita bahrun.
Webi.
Kisha tuna sky, sky tunaita samaa.
Cirka.
Kisha tuna jua tunaita shamsun.
Orax.
Moon tunaita qamarun.
Dayax.
Tuna cloud, clouds tunaziita sahabun.
Balbaas.
Tuna star, star tunaita najmun.
Dayax xidigeed.
Kuna kwengine ambako mtapata kwamba star inaitwa kaukabun. Kaukabun. Kwa wale tuliosoma biology na science, kuna wakati ambapo tunasoma something we call the planets, na planets zingine tunaambiwa ni star. Kwa hivyo unapata star kwa wakati mwingine unaweza pata vitabu vingine vinasema kwamba ni kaukabun. Kaukabun ni planet. Planet, lakini kumbuka tuliambiwa kwamba like planet kama Venus pia inakuwa kama star. Hivyo ndo utapata vitabu vingine vinasema pia star inaitwa kaukabun, lakini jina asilia na jina linalotumika sana ni Najmun. Tuna river, river ambayo ni mto, tunaita nahrun.
Webi.
Nahrun. Kisha tuna mvua, which is also part of nature, rain, matarun.
Roob.
Kisha tuna air au hewa, kwa Kiarabu ni hawa.
Hawo.
Kisha tuna forest, forest, ghabatun.
Duur.
Kisha tuna mwangaza, which is light, tunaita nur.
Iftiin.
So mpendwa msikilizaji, hawa ni majina tu ya some of the parts that form the nature, some of the parts that form the nature. Tumeweza kupitia domestic animals. Kumbuka msikilizaji, tuko hapa IQRAFM na unaweza kutupigia kuwasiliana nasi, kutuuliza maswali. Usisahau nambari zetu za kutupigia simu ni 0727444454 au pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwa 0783444454. Kuwa nasi, usiondoke.